Hii ni Ayo TV na kama kawaida leo tuko katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kuzifuatilia kesi mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mahakama hii. Na leo Septemba 12, 2017 kupitia kesi mbalimbali ambazo zinaendelea, mojawapo ni ya mbunge wa Kawe Halima Mdee, ambapo upande wa mashtaka umesema huyo wa Kawe wa kumtolea lugha ya matusi Rais John Magufuli umekamilika.
Yaani huko zipo kabisa. Kuna moja tu
Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi amemweleza hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika. Kishenyi amedai kuwa anaiomba mahakama hiyo ipange tarehe kwa ajili ya kumsomea mshtakiwa maelezo ya awali PH kwa maana maelezo ya awali. Baada ya kusema hayo, wakili wa Mdee Peter Kibatala alidai kuwa wanaondoa mapingamizi yao ya kwamba mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi hiyo, na baada ya kuelezwa hayo, hakimu Nongwa aliahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11, 2017 kwa ajili ya maelezo ya awali.
Ah, kwa hiyo.
Ndo naondoka mama.
Naenda makao makuu tuna press pale kwa hiyo.
Sasa tukaongea kidogo. Ayo TV. Eh?
Hapana na hai.
Ah.
Sawa.
Sijali.
Hebu subiri kwanza. Subiri.
Mami, unaondoka?
Sasa nawahi makao kuna press.
Ah.
Ndio shida ilipo.
Ah, okay sawa.
Eh, sasa unakuja makao haya.
Ah, fanya hivi.
Ah.
Yenyewe kabisa.
Mm.
Si mtakuja makao.
Boss. Sasa hii sheria inavyosema.
Nafasi mwenyewe.
Kwa picha.
Mm.
Halima Mdee.
Mm.
Kwa habari kali na nzuri kama hizi za mahakamani na nyingine mbalimbali, unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Ayo TV wa Twitter, lakini pia website yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa ambaye nimekuletea habari hizi kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.